Mbona upo nje sasa hivi? Unafanya nini huku?
Haikuhusu.
Mbona unaniongelesha vibaya hivyo? Mimi nimefanyeje?
Nimeshakwambia haikuhusu.
Au mzee Musa hajarudi nini?
We nakuhusu nini? Si una namba zake za simu? Na si baba mtoto wako unayemtarajia wewe? Si umpigie simu umuulizie yuko wapi?
Ina maana hajarudi bado? Kweli huyu mzee kiboko. Nimeamini mwanaume afugwi ndugu yangu. Ukitaka kumfuge mwanaume labda mchukue kitenge umfunge mgongoni. Lakini hivi hivi, haiwezekani. Mwanaume ni kama mbwa tu. Ona sasa.
Hayo maneno yanakutoka kwa ajili ya nini? Wewe una mwanaume au una mume au unajua uchungu wa mume? Ulishia kumiliki mume wako peke yako ukasikia uchungu wako naye? Au unaongea tu maneno yanakutoka eti wanaume wote ni mbwa. Wewe ndo mbwa. Muone kwanza, mtoka. Toka uende bwana.
Siendi kokote. Kama ni mzee Musa namsubiria hapa. Yule ni baba ya mtoto wangu aliyoko tumboni. Kama amepata matatizo je? Unanipangia nenda nikafanye nini? Sina nakwenda. Nakaa na wewe hapa mpaka arudi.
Muone kwanza, shobo tu, huna hata haya.
Ehe, Zai, nieleze. Umepatwa na nini? Mbona unatembea barabarani umelewa usiku namna hii? Uko peke yako. Huoni kama ni hatari kwa maisha yako? Sasa unalia nini? Acha kulia. Nieleze, nini shida?
Napitia sana changamoto kwenye maisha yangu kwa sasa. Pombe ndo amekuwa kama rafiki yangu. Yaani siwezi kulala bila kunywa pombe. Acha tu nilewe Musa. Acha tu nilewe.
Sio vizuri hivyo. Nini shida? Maana niliambiwa kwamba umepata changamoto. Mume wako ameoa. Labda ndo kinachokusumbua.
Hapana. Akinisumbui, maana nimeshazoea hekaheka za ukiwenza. Kinachonisumbua ni wewe. Kitu kinachonisumbua ni wewe mzee Musa. Mi bado nakupenda. Tena nakupenda sana. Yule mke mkubwa ndo alikatisha mapenzi yangu kwako. Yeye ndo alitusaliti wote. Yeye ndo amesababisha haya yote. Yaani yule mwanamke ana roho mbaya sana. Mi bado nakupenda. Bado na mapenzi na wewe. Sijui hata nisemeje yani.
Lakini leo tulishaliongea tukalimaliza. Wewe ni mke wa mtu tayari. Una ndoa yako. Kwa hiyo ni bora tu upambane na ndoa yako.
Siwezi, siwezi, siwezi. Yaani siwezi. Mi nakupenda. Mapenzi yangu yote yapo kwako. Yaani siogopi kusema hili kwamba hata mume wangu kuwa mke wa pili mimi ndo chanzo. Kwa sababu bado nakuwaza wewe, bado nakupenda.
Wewe unahisi bado kuna ile nafasi? Mimi sina hiyo nafasi saizi. Nimeamua kuwa mwanaume wa mwanamke mmoja. Alafu kwa sasa sina pesa kabisa. Kwa hiyo kama unafuata pesa, mimi ni maskini tu. Kila kitu pale ni cha mke wangu. Anamiliki kila kitu. Ni kweli alifanikiwa kuninyang'anya kila kitu.
Subiri kwanza. Ina maana unalijua hilo. Ina maana bado nina nafasi kwako. Inaonekana unaishi tu na yule mwanamke kwa sababu ya mali. Si ndio? Tunaweza tukaanza upya. Mimi naweza kuanza upya na wewe. Tutafute vya kwetu.
Zai, naona umechoka sana. Ngoja nikupeleke nyumbani.
Sijachoka, naongea kitu ambacho ni halisi. Mimi nimeshachoka kung'atwa na mbwa hapa nje. Turudi ndani bwana. Tunamtafuta mtu mzima, kwani ni mtoto mdogo au? Nataka kujua aliondoka saa ngapi. Twende turudi ndani bwana. Mimi masuala kwamba sijui aliondoka saa ngapi, mimi sijui chochote.
Huyo ndo mke wako halisi. Yaani wewe kila siku ukiambiwa usikii. Unanisimamisha saizi huku mimi nang'atwa na mbu, nasikia baridi kisa mke wako mjinga mjinga. Ana mambo mengi yule, achana naye bwana. Twende ndani.
Unaweza ukaenda tu, mimi namsubiri hapa mpaka pale atakaporudi. Yule ni mke wangu najua.
Labda ukamtafute kwenye mabaa huko, kwenye mapombe mapombe, labda atakuwa ameenda kunywa mapombe, maana mke wako mlevi kweli yani.
Kama una cha kuongea na mimi, tafadhali naomba uende ndani. Nenda ndani, sitaki ujinga wako.
Zai, mke wangu, unatoka wapi usiku? Usiku wote huu, we ni mke wa mtu, unatoka kuzurura, alafu ni kama umekunywa pombe. Mi mkeo? Mi sio mke wako, ningekuwa mke wako ungeenda kuoa. Zai, mbona haya mambo tulishaongea na tulishamaliza. Umeamaliza we na nani? Eh? Nakuuliza, umeamaliza we na nani? Eh? Wewe unafikiri rahisi hivyo kuyamaliza eh? Eh? Nakwambia unafikiri rahisi hivyo kuyamaliza? Nipishe bana. Mimi nikalale huko, usinisumbue sumbue. Umetoka wapi we Musa? Umetoka wapi saa hivi nakuuliza? Eh? Saa hivi ndo unarudi nyumbani? Saa 6 kasoro usiku unaingia nyumbani Musa. Umetoka wapi? Umeanza ujinga eh?
Punguza jazba mke wangu. Mbona unapiga makelele namna hiyo? Unatakiwa uniulize nimepata nini, nimekumbwa na nini labda njiani. Ni kweli ya kupasa umuulize mwenzio vizuri. Mbona unamgombeza mwanaume namna hiyo? Hiyo ndio jinsi ya kuongea na mwanaume kweli? Unajua amekumbwa na nini? Ilikubidi umtulize, umwambie akuelezee amepatwa na nini mpaka amechelewa kutoka kazini namna hiyo. Sio kumkoromea. Yaani unamuongesha mwanaume kama mtoto kisa tu una pesa au? Mbadilika bwana.
We mjalana uliyeshindikana wewe, huwezi kunipangia jinsi ya kuongea na mume wangu. Huyu sio mume wako. Nakukumbusha kila siku, naona unajisahau sana. Kubeba mimba yake sio mume wako. Kwa hiyo naomba uondoke hapa. Nahitaji kuongea na mume wangu. Wewe hayakuhusu. Sijui unanielewa? Hayakuhusu. Hemu ondoka.
Sawa, hayanihusu ila ni ushauri tu nilikuwa nakupa yani. Sio vizuri. Hebu muulize mwanaume vizuri bwana. Unamtia sana mwanaume pressure.
Ehe, niambie, umetoka wapi mwenzetu? Saa hivi.
Kwa sasa sijisikii kuongelea hilo, nahitaji kwenda kulala. Umeshanitoa kwenye mudi tayari.
Ulianzaga hivyo hivyo. Safari hii vitanishinda nakwambia.
Vipi, nikuandalie kahawa yako ili pendwa ikutulize kidogo?
Mwanahamisi, usinitafute maneno. Nikuandalie kahawa yako ikutulize kidogo. Wewe ndo umekuwa kutuliza mabwana za watu eti umezoea eh? Nishakwambia nenda kalale. Haya mazungumzo ya kuhusu ni kati yangu mimi na mume wangu. Tafadhali.
Hamna, nilikuwa nataka tu nimwandalie kahawa. Kwani kuna ubaya?
Usinipanishe mashetani ya kwetu. Nimeshakwambia nenda kalale. Hahitaji kahawa huyu. Toka. Umependeza asubuhi asubuhi yote hii. Unaenda wapi mwenzetu? Au umepata kazi? Wacha we. Cheo chako cha ushoga kimeshaisha, umelisahau hilo? Ulitaka upandishwe cheo, umekuwa mke wa pili sasa. Kwa hiyo maisha yangu hayakuhusu. Sijui unanielewa? Nipendeze, nisipendeze, naenda wapi, nafanya nini, hayakuhusu. Ni bora hata umekuja kwenye maisha haya, maisha yetu. Umekuja kunisaidia kumtunza mume ili mimi niendelee kufanya mambo yangu vizuri zaidi. Kwa hiyo endelea kumtunza mume. Hiyo ndo kazi yako kwa sasa. Kazi ya ushoga tena ulishaiharibu. Bye, baadaye. Upike vizuri, usiweke mafuta mengi. Sipendi.